Hivyo wazazi, leo hii tumekutana sote, niwaambie tuendelee kufuatilia mienendo ya watoto wetu. Mkuu wa shule, swala la tatu nataka kuongelea kushukuru. Kama ulivyoongea hapa, Mheshimiwa Rais wetu ameleta fedha nyingi sana hapa, pamoja na changamoto tulizonazo, lakini tumekwisha pokea milioni 318 za miradi ya maendeleo na pia tumepokea milioni 121 kama gharama za uendeshaji. Mama Samia oye! Tunamshukuru sana rais wetu. Hivyo kwa haya mapungufu na changamoto ambazo zipo tutazichukua, zitafanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo. Swala la mwisho pamoja na bodi ni zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ameongea hapa mtendaji, lakini na mimi naomba niliongelee. Kuanzia leo tarehe 11, wazazi, zoezi la uandikishaji limeanza. Hivyo na waasa na kuwakumbusha twende tukajiandikishe. Kwa wote waliofikia umri wa miaka 18, twende tukajiandikishe. Vituo ni vingi, hakutakuwa na foleni. Kwa hiyo sote twende tukajiandikishe. Na pia niwape moyo kwa wagombea, na waona hapa viongozi ni wengi, wote mna haki ya kugombea, na tutapiga kura kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba. Tutachukua fomu na tutarudisha. Tarehe kura kupiga tarehe 27 Novemba, lakini kuchukua fomu za kugombea ni tarehe 1 mpaka tarehe 7. Sote tukachukue fomu za kugombea. Narudia tena, na waomba twende tukajiandikishe kuanzia leo, muda bado upo, na kesho mpaka tarehe 20. Ndugu mkuu wa shule pamoja na bodi,